Ambapo aliyekuwa mbunge wa Kilifi Kusini Mustafa Iddi ambaye aliaga dunia ghafla mapema hivi leo akipokea matibabu katika hospitali ya Premier mjini Mombasa amezikwa nyumbani kwao eneo la Bomani, kaunti ya Kilifi. Kwa mujibu wa familia yake, Mustafa ambaye alikuwa mwanahabari wa siku nyingi kabla ya kujiunga na siasa alipata matatizo ya kupumua kutokana na ugonjwa wa pumu na kisha kukimbizwa hospitalini ambako aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 50. Atakumbukwa kwa kuwa mwandishi wa habari katika shirika la habari nchini KBC. Alikuanzia taaluma yake wanahabari kabla ya kujiunga na runinga ya NTV. Alijiunga na siasa kwa mara ya kwanza mwaka 2007 ambapo aligombea kiti cha eneo bunge la Bahari bila kufanikiwa. Baadaye alichaguliwa kuwa mbunge wa eneo la Kilifi Kusini kwa tiketi ya chama cha ODM mwaka 2007, lakini akapoteza kiti hicho mwaka 2017 akigombea kwa tiketi ya chama cha Jubilee. Hadi kifo chake alikuwa akihudumu kama mwenyekiti wa shirika la maendeleo ya miradi ya maji ukanda wa Pwani. Na mwanamume mwenye umri wa miaka 63 kutoka kijiji cha Mayungu, kata ya Mukulusu, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega.